Nadhani katika moment nzuri ambayo ulikuwa ukisubiri kwa muda mrefu ni kumuona Harmonize pamoja na Diamond Platnumz pengine wakikutana na wakipiga story ama hata kusalimiana. Achana basi na kusalimiana, hata picha tu akiwa pamoja. Moja ya moments ambayo inawezekana umeiona miaka mingi iliyopita. Kitu kizuri sasa ambacho nataka ni ku-update ni kuhusiana na leo wawili hawa kukutana kwenye hafla ambayo imefanyika katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo aliwaalika baadhi ya mastaa kwa maana ya artists, lakini pia ma celebrity mbalimbali kupata iftari, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umeanza leo kwa maana waumini wa Kiislamu. Sasa katika hafla hiyo walikuwa wasanii tofauti tofauti kama Mwijaku, Diamond Platnumz, Harmonize na wengine kibao, lakini kitu kilicho make headlines ni namna ambavyo Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wamekutana na kusalimiana vizuri. Harmonize alimfuata Diamond Platnumz ambaye alikuwa amekaa pembeni ya meneja Sallam SK na kuanza kusalimiana. Sauti ambayo inasikika ni kwamba Harmonize anamwambia Diamond Platnumz, kesho nakupigia simu, pokea basi. Baada ya hapo Diamond Platnumz akaanza kunong'ona mawasiliano ambayo waliongea sauti ya chini kidogo. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wanasalimiana ama pengine wanaongea behind, kitu ambacho inawezekana sisi kumbe tukawa tunatengeneza gomvi, mashabiki wanagombana, kumbe watu hao wanapiga story vizuri kabisa. Wengine wanaweza kujiuliza labda pengine wako tu sehemu ambayo wanastahili kufanya hivi, lakini hata nyuso zao ukizitizama vizuri unaona hawa watu wanazungumza na wanaongea kwa muda fulani. Sasa watu wanajaribu kujiuliza ambacho Harmonize anataka kuongea na Diamond ni kitu gani? Pengine ni ujio wa ngoma mpya ama wanataka kuzungumza mambo ya kibiashara ama vitu gani? Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki pia walikuwa wanajaribu kujiuliza. Lakini moments nzuri ni picha ambazo wamejaribu kupiga. Nimepita katika page ya Maulid Kitenge, nimeona picha ambayo amepiga Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Maulid Kitenge. Picha safi kabisa, na Maulid Kitenge akaandika vijana wangu kabisa hawa, akamtag Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, picha fulani hivi nzuri sana. Maana yake ni kwamba hawa ni washikaji, ni ndugu. Kama ambavyo utafahamu, Harmonize amekuwa ni msanii wa kwanza kabisa mwanzo mwanzo kabisa katika lebo ya WCB, na ni moja ya msanii ambaye alikuwa anapendwa zaidi na Diamond Platnumz. Kipindi Harmonize anaondoka, Diamond Platnumz ni kitu ambacho hakukifurahia. Ni watu ambao wanatamani warudi kama zamani, lakini nani anamwanza mwenzake? Hicho ni kitu ambacho unaweza kujiuliza. Lakini Harmonize amesikika mara kadhaa kwamba Diamond Platnumz ni kaka yake na anatamani siku moja waje waongee, waje wafanye kitu kikubwa kwa ajili ya kuinua industry nzima ya muziki wa Kitanzania, kutoa hapa ulipo na kufikisha huko duniani. Nimekusogezea picha hizi, lakini pia nimekusogezea story hii ambayo imevutia watu wengi. Kila mtu amependa namna ambavyo wamesalimiana. Mwezi pengine mtukufu huu, mwezi wa Ramadhani, umekuwa ni mwezi mzuri kwa watu hawa wawili ambao wamekaa muda mrefu, miaka mingi kidogo bila kuzungumza kwa ukaribu namna hii. Sasa ni image nzuri ambayo watu wameipata, lakini ni salamu nzuri kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Harmonize ambao walitamani kukiona hiki kitu kikitokea kwa namna nyingine. Tizama, nipe comments yako hapo, umepokeaje hii na kwako imekuwa ni kubwa kwa namna gani? Kwangu kubwa sana. Voice of Siraji, Tony Graphics amekupa hii video na picha hapa. Umetune Bongo Digital TV, endelea kuwa hapa kwa update zaidi.